Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinagonga vyombo vya habari ni kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kupokea pigo kubwa kutoka kwa Rais Ruto baada ya Ruto kuweza kumfanyia kitendo hiki siku ya leo. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ametembea katika mkondo wa siasa za nchi kutokana na mienendo mikali ya Ruto ya kisiasa ambayo anaishi akimvamia kila siku. Kulingana na ripoti za hivi punde, kuondolewa kwa Uhuru kutoka kwa uongozi wa chama cha Jubilee kuna uhusiano wa moja kwa moja na Rais William Ruto. Ni wazi kuwa rais wa zamani Uhuru Kenyatta hawezi kuunda chama kingine kwa kuzingatia matakwa ya katiba. Chaguzi za kisiasa za aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta zinaonekana kudhoofika kila siku na ndiyo maana amedumisha kimya chake. Shughuli za rais wa zamani huko Azimio zimetatizwa vibaya na hatua ya kuchukua Jubilee kutoka kwake. Nikirejelea chapisho kutoka kwa tovuti aminika ya habari ya kenyans.co.ke, kama unavyotazama walinukuu, "Retired President Uhuru Kenyatta's political options are shrinking by day, especially after the Political Parties Dispute Tribunal PPDT upheld the appointment of Yala MP Kanini Kega as the Secretary General of the Jubilee Party." Msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu amehamia kwa gazeti la serikali Sabina Chege na Kanini Kega kama wamiliki rasmi wa Jubilee. Hii ina maana kwamba mali yote ya chama cha Jubilee yamebadilika na rais huyo wa zamani kimsingi ameshindwa vita. Rais wa zamani Uhuru Kenyatta anajishughulisha na michakato ya amani nchini DRC Congo na hii imechukua muda wake mwingi. Inaonekana Rais Ruto ndiye anayesimamia rais huyo wa zamani na hataki ajihusishe na masuala ya siasa hata kidogo. Na haya si maoni yangu, ni maoni kulingana na Wakenya au tovuti hiyo ya kenyans.co.ke. Kwa taarifa zaidi, ningekuomba uweze kubonyeza kumradhi kiboksi hicho kwenye screen yako, kitaweza kukuelekeza kwenye YouTube channel yetu mpya, na ningekuomba uweze kusubscribe huko kwa taarifa zaidi kama hizi.